Anifa, nimekaa nimefikiria sana na nimeumiza kichwa sana kuhusu maisha ambayo tunaishi mimi na wewe. Hivyo nimeona basi kutokana na sitofahamu ambazo tunaishi nazo hapa ndani ya nyumba, Anifa, nimeona bora nichukue maamuzi ambayo nahisi mimi kwangu yatakuwa ni sahihi. Sasa nimeona ili tusije tukafikia kwenye maisha mengine magumu zaidi, kwa sababu humu ndani tumekuwa tukiishi kama paka na panya, sijui unanielewa. Na kwa kuwa hii nyumba wakati na kuoa ulinikuta tayari nimeshajenga, na kwa kuwa hii nyumba sikujenga na wewe, ile nyumba ambayo nilikuwa najenga kwa niaba yangu mimi na wewe, mimi nitakuachia uende ukaishi nayo. Wewe utajua mwenyewe, utauza, utagawa, utafanya nini, aizap tu wewe mwenyewe. Hiyo nahisi inaweza ikasaidia wewe kuweza kuishi maisha yako yenye amani na mimi nikaishi maisha yangu yenye amani. Vinginevyo tunaweza tukaja tukafanyiana vitu vibaya hapa ndani. Aidha kama si kuwekeana sumu kwenye chakula, basi itakuwa kuchomana visu hapa ndani. Na hili tumwepushe wewe ibilisi, shetani. Mimi naona kila mtu akaishi maisha yake ya amani. Na nazungumza nikiwa namaanisha nimeliamua kutoka moyoni. Hivyo basi sidhani kama nitakuwa na mambo mengi zaidi ya hii talaka ambayo nilikuwa nimekwisha kuiandaa. Nilikuwa nimeandaa talaka yako. Hii inaweza ikawa amani ya mimi na wewe.
Hapana, hapana mume wangu, usifike huko.
Shika!
Lakini sio kama, hapana, usifanye hivyo.
Nafikiri unataka tukizalishe kile ambacho kingezaliwa mbele. Sasa unataka nikizalishe hapa, si ndio?
Naomba unisamehe, nisamehe mume wangu, sitarudia tena, nimejifunza.
Anifa, shika karatasi yako.
Mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Wewe ni mwanamke ambaye hujitambui.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Sio unanielewa vizuri? Eh? Nikusaidie nini? Nikufanyie nini?
Tunaweza tukazungumza yakaisha.
Eh? Haya, zungumzike haya, shika talaka yako.
Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe.
Anifa, mimi naona kumbe wewe hunielewi.
Niliongea yote kwa hasira, lakini sio kwamba sikuhitaji. Naomba unisamehe.
Wewe nikiendelea kukuchekea utakuwa unaendelea kunipanda kichwani. Sasa sikiliza nikwambie.
Naomba tuzungumze yaishe. Tafadhali mume wangu, tunaweza tukazungumza yakaisha.
Haya yazungumziki Anifa, haya yazungumziki Anifa. Mimi nimeshatoa maamuzi yangu, sikuhitaji tena.
Tafadhali naomba tusifikie huko. Mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Sasa nikwambie, hiyo sura yako iwe ya nani, utakwenda kuweka kwenu wewe na wazazi wako.
Tafadhali, hapana.
Gari inapata ajali, napata hasara kwa ajili yako. Bado unakuja kuniletea ujinga wewe mwanamke. Eh?
Samahani mume wangu, naomba tuzungumze yaishe.
Sasa haya yazungumziki Anifa. Unaweza kwenda kuzungumza na wazazi wako ila sio mimi.
Sura yangu nitaiweka wapi?
Utakwenda kuiweka kwa wazazi wako.
Naomba unisamehe mume wangu.
Nasemaje? Shika talaka yako.
Tafadhali pole.
Nafikiri leo mjui. Nafikiri leo mjui.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Najua hujui vizuri. Haiwezekani mimi nikae na mwanamke mpumbavu kiasi hichi. Mjinga nini? Mwanamke mpumbavu kiasi hichi. Nani anataka kukaa na mwanamke mjinga mjinga?
Naomba unisamehe.
Mjomba bwana, nimekuita na kitu kilichofanya nikuite hapa ni kuhusu mume wangu.
Mhm. Mm.
Sasa hivi napata miezi 3, sijui alipo, sijui anachofanya, yaani sielewi kitu chochote kuhusu yeye. Ndio maana mjomba wangu nimekuita ili tushauriane, tunafanyaje? Huyu mtu tunamtafuta au tunafanyaje?
Sasa kweli mwanangu, yeye mtu mzima ule umtafuta amekuwa kuku, eh? Tu mzee mzima namna kumtafuta imekuwa hela, kwa sababu mtu na heshima zake na akili zake, mtu mzima namna ile, yaani kumtafuta, eh? Anajielewa, nimtafute mimi, eh? Au watu wa bara utakuta pangie kaenda huko mashambani huko anachunga ng'ombe, leo hii nimtafute mimi? Hata haiwezekani kitu kama hicho, simtafuti mimi, eh.
Lakini mjomba, yule ni mume wangu.
Ndio mmeo.
Halafu pia hata kama tuligombana, hatukugombana kiasi cha kwamba aondoke bila kuaga. Kwa hiyo nini nanifanya niwe na wasiwasi?
Sasa wasiwasi, basi nenda kituo cha polisi kama unataka wasiwasi ufuatilie, au unampenda.
Mjomba, hayo mambo ya kupendana sasa mengine.
Maana naona alivyokupiga kwa unakuja unalia kuja kwangu mimi. Sasa hivi unakuja
Mjomba, unaanza kunikumbusha hivyo. Unaanza kunikumbusha kile kipigo hicho. Ila mjomba, yote tisa na kumi hili hapa. Mimi nashukuru Mungu hata hivyo ameondoka. Na akae huko huko. Kwa sababu gani? Sasa hivi mimi mjomba nakwambia mambo yangu yani hivi.
Yapo sawa.
Yani yananyoka.
Ah, mjomba kweli?
Eh? Yani sasa hivi mambo yangu yako hivi. Yani kama alikuwa ananibania riziki yule bwana.
Na mimi yule wake siku ile nilivyokuwepo hapa, ningemkamata ningekata kichwa. Kwa sababu gani? Kakiuka mila za kwetu za watu wa pwani. Ndio maana hicho ndio alichoniuzi mimi. Hicho ndio alichoniuzi mimi. Kwa sababu gani? Mimi nilimwambia kabisa. Kwanza sisi mtoto wangu nakupa huyu mtoto. Kigodoro kikipigwa aende, chochote kinachoenda. Mikopo akope, wewe ulipe kama ikishindikana. Ndio mila za kwetu za watu wa pwani. Wewe leo hii akulimishe imekuwa greda.
Hey.
Haiwezekani kitu kama hicho. Au kama unakubali mimi nimtafute afu nimlete hapo wewe naye.
Mjomba, mimi kwenye kulima wapi na wapi?
Ndio hapo sasa.
Mambo yangu mwenyewe unayajua.
Najua.
Mimi masuala ya kulima sijui na nini mimi a.
Hey, wow.
Wow, mama, wow, mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Haya, nzuri.
Za hapa mama. Vipi hali?
Salama.
Eh.
Karibu karibu.
Asante mama. Kwanza kabla ya kukaa mama, kilichonileta hapa kwanza shughuli.
Shughuli haina shida.
Shughuli za hawa wajukuu zako.
Haina shida. Karibu sana. Ngoja nikusaidie
Mama.
Haya za siku.
Nzuri za hapa mama. Mama, mimi kilichonileta hapa ni swala la shughuli kuhusu hao wajukuu zako. Kama unavyojua mwenzio nipo mjini, wewe upo huku. Maana nikaona nikikaa huko bora nije hapa tufanye mambo kabla siku hazijaenda sana. Mimi nimekuja hapa mama, nataka nijue shughuli yote kwa ujumla kuhusu vijola, Kigoma, mziki, mambo ya kula, kila kitu nataka nijue imekuwaje.
Mimi nishajiandaa kila kitu. Jola, Goma, mshalo, kila kitu. Ila sasa swala la vijola, mimi vijola nishaagiza.
Hapo mama yangu, mimi naona hata haina shida. Kama umeagiza vijola na mimi vya kwangu niko navyo humo kwenye begi. Nitakachokifanya utaonyesha vya kwako na mimi nitaonyesha vya kwangu. Watakavyovipenda ndio hivyo hivyo tutawapa. Ili mradi shughuli iwe pambe, shughuli ipendeze mama. Hivyo vijola vyenu vya huku unavyojua tena watu wa kijijini hamna, sio kama vile vya kwetu vya mjini mama.
Vijola vizuri hivyo.
Hapana mama, vile vijola vya kule mimi nakwambia wewe mwenyewe utataka cha kwangu nikikuonyesha hapo. Sisi, mimi nachoona nikuonyeshe vya kwangu na vyako vikija tuonyeshe. Mimi nakwambia hivi vya kwenu vya kijijini kwanza usikute vya 3,000 3,000 5,000. Mimi vya kwangu mama vijola pambe, hata kama kikiuzwa 6,000 8,000, kijola ambacho kinaeleweka mama.
Basi tutaangalia, lakini mimi huko kishaandaa. Vipo hivyo sio vya 6,000, 18,000, yaani hiki tu peke yake bila mtandio.
Mama unachekesha. Ndio maana nimekwambia vijola vyenu vya kwa hamna. Sasa kama hiki si mjini tunanunua 5,000 sasa mamangu.
Sasa si wanasaidia shughuli wewe hujui?
Ah, kusaidia shughuli wapi? Ah, mimi mama
Sasa hivi ndio kawaida. Ndio mchango moja kwa moja yani.
iki kijola mama umesema 18,000, huku kwetu tunanunua 5,000.
18 sasa huku sisi.
Aya, ndo mtaponitia aibu. Naomba nikuonyeshe vijola vyangu mimi ili ndo tufanyie shughuli. Mimi mambo ya ubabaifu sitaki.
Hivyo hivyo vya kwako vya 5,000 huku 18.
Ah, basi kama ni hivyo sawa, lakini ninavyojua cha kwangu mimi kizuri zaidi kuliko hivyo. Kwa mama yangu mimi nataka hii shughuli iwe pambe, shughuli iwe nzuri mama.
Basi
Kuna mashoga zangu wanatoka huko mjini, kama unavyojua, watafika huko kuanza kuchunguza, au shughuli ya kina Veo ilikuwaje, shughuli ya kina nani ilikuwaje. Mwenzio mwanao pia wanaenda kwenye mashughuli, naangalia shughuli za watu kama haieleweki, mimi nainanga. Kwa mimi sitaki kunango shughuli yangu.
Basi Haina shida mwanangu, ondoa shaka.
Mimi nataka shughuli yangu iwe pambe mama.
Yaani ondoa wasiwasi.
Kama unavyonijua mwanao Vero sina madogo.
Ndio nakujua sana. Na mimi vile vile kijijini na wapambe wangu.
Najua lakini nataka mpendeze hivyo vya kijijini mama tutaangalia, ila nataka vijola vyangu ndio vivalike. Kwa sababu najua kabisa vya kwangu vizuri. Ili mashoga zangu kule wasije, oh, umemwona mama yake Vero? Umemwona alivyokuwa amevaa mwenzangu utazani sijui katoka wapi. Ah, mimi sitaki mambo hayo. Umeona mashoga zake Vero alivyokuwa amevaa, mimi sitaki mambo hayo. Mimi nataka tupendeze, shughuli iwe pambe, iwe hadithi. Kila mtu akipita, uliona jana shughuli pale.
Haina shida, wewe mwenyewe utashangaa. Hata wa mjini tunaweza tukawashinda.
Ah, ikiwa hivyo nitapenda zaidi mamangu, tushinde sisi. Ai. Mamangu nitashukuru kama ukitushinda ndo vizuri, jitahidi mwanao, nitafurahi sana.
Tena tumejipanga. Na yeye ni tumejipanga.
Kweli eh? Kweli mamangu.
Bila hivyo tutatoka ngoma draw.
Vipi ile pesa uliipata?
Ya, ile pesa nimepata.
Na vipi ilikutosha kwenye matumizi yako?
Unajua nini God?
Ndio.
Wewe ni mwanaume tofauti sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu
Ndio.
unajua kwa sababu gani?
Hapana, ndio niambie.
Yaani wewe ni mwanaume ambaye kila unapoahidi basi lazima utimize ahadi yako. Yaani basi hicho kitu mimi kinani surprise sana. Yaani kuna muda mpaka nahisi hivi nilichelewa wapi jamani, na God.
Kwambie kitu. Hilo ni neno ambalo nilikuwa nalisubiria kwa muda mrefu sana. Ya kwamba natamani uje siku moja ujute kwa nini ulichelewa kuwa na mimi. Na unapaswa utambue jambo moja. Mahusiano yetu haya hayapaswi kukomea hapa tu. Yanapaswa kuwa in future ambayo natamani baadaye uje kuwa mke wangu na mimi niweze kuwa mume wako. Na sio mume na mke wa maneno, bali ni mume na mke wa vitendo. Na maanisha siku moja tuweze kufunga pingu za maisha kanisani, na Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kupata watoto.
Kweli God.
Yes, namaanisha.